Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha iliyokuwa kubwa sana kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaweza tukapata nyumba yake, tukaweza kuruhusiwa tukaja kwenye nyumba yake. Alhamdulillah. Leo ni wangapi hupata fursa wakaalikwa kwa kiongozi wa kidunia, pengine hata si kiongozi, ni kinyozi, akaalikwa aje akafanya na maselfi, leo niko nyumba ya fulani, leo sijui niko kwa governor, sijui niko kwa deputy, sijui niko kwa raisi. Na ukimuuliza ukimwambia pengine wewe umeenda tu hata hukualikwa, kwambia na ualishi tena rasmi. Wewe fikiri waweza kuja huku bila ualishi? Je, kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli waweza kwenda tu kwenye nyumba yake bila ruhusa yake? Ni wangapi wana afia kutushinda sisi? Ni wangapi wana uwezo kutushinda sisi? Lakini wamekosa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Sisi Mwenyezi Mungu akaturuhusu, baada ya kutuwafikia akatwambia njooni kwenye nyumba yangu. Alhamdulillah, hii ni shukra, tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa fursa kama hini na kwa nafasi kama hini, na kawaida mtu akikualika kwake na akakuruhusu ingie kwake, bila shaka unapomuomba ombi ambalo kwamba unajua anaweza kukufanyia, bila shaka atakufanyia. Na sisi tumeruhusiwa kuja nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameturuhusu, ametualika, tukajibu ualishi, akatupa nafasi, tukaipatiliza nafasi kama hini, akatukubalia, tukaingia nyumba yake. Bila shaka, hakuna shaka yoyote, tukimuomba ye, ukimuomba nje ya nyumba yake hukupa. Je, ukimuomba ndani ya nyumba yake? Tumuombeni Mwenyezi Mungu sehemu kama hini, wakati kama huu, mkusanyiko kama huu, tuna haja nyingi sana, tuna shida nyingi sana, wa kumuinulia mikono ni yeye Allah Jalla Jalalu, na yeye atatukidhia haja zetu, atatujibu maombi yetu. Tumuombeni kitu cha kwanza ambacho kwamba ni muhimu, kama alivyotupa hii imani ya Uislamu, asitupokonye. Hichi ndo kitu muhimu kwa mwanadamu. Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama baada ya kuwa wewe Mwenyezi Mungu amekutunuku imani ya kumwamini yeye, asikupokonye imani kama hii, akuthibitishe uishi hali ya kuwa una imani na tufe hali ya kuwa tuna imani. Allahumma hina mu'minin wa tawaffana mu'minin, au Allahumma hina muslimin wa tawaffana mu'minin wab'athna fi zumratil mu'minin. E Mola, tujalie tuishi hali ya kuwa ni Waislamu na tufe hali ya kuwa tuna imani, na utufufue chini ya bendera ya watu ambao kwamba wameiamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hili ndio ombi kubwa tutatakiwa tumuombe. Wallahi jamanini, yule atakayekuwa ameishi duniani hakuwahi hata kuweza kununua bofulo, maisha yake alikuwa akila kwenye sehemu ya taka, lakini akawa amemjua Mola wake, huyu amepata kila kitu ndani ya dunia. Na yule alioishi duniani hakuwahi kwenda hata hospitali na haiwezekani, hakuwahi kuwa hata hana stresi na haiwezekani, hakuwahi kukasirika hata siku moja na haiwezekani, lakini hakumjua Mungu katika hii dunia, huyo hakupata chochote duniani.
Baadaye tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, walokufa wazee wetu Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atujalie tuondoke duniani ili hali hatuna dhulma ya mtu yoyote na hatuna dhambi yoyote. Tuondoke ili hali tumepata radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maashara alhadirin, leo ni siku ya kufunguliwa Masjid Safa. Mwenyezi Mungu aujalie uwe ni Masjid Safa. Nini Masjid Safa? Msikiti kama hunu waliojenga Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awalipe hapa duniani na kesho akhira. Wakalichagua na jina kama hili ambalo ni muhimu, jina kama hili Masjidu Safa, msikiti ambao kwamba ni As-Safa. Safa ni moja katika sehemu ambazo kwamba huwezi kufanya ibada ya hija mpaka uende sehemu kama hiyo. Inna Safa wal marwata min sha'airillah. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa, ya Rasulullah, tuanze Safa tuanze Marwa? Akasema ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni pale alipoanza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kaanza inna Safa wal Marwa, anzeni Safa mwende Marwa. Lakini ni nini maana ya Safa? Wengine mtu atajua Safa umeitwa Masjid Safa kwa sababu kuna Safa na Marwa, lakini je, hii Safa ina maana? Safa maana yake ni kuwa wewe waishi ili hali ya kuwa ni msafi wa moyo, waishi ili hali ya kuwa wewe ni msafi wa moyo. Hatumaanishi uchafu wa moyo ni zile blockage ambazo zahitajia daktari huyu wa hospitali. La, moyo una maradhi ambayo kwamba lau usipoweza kuyasafisha hapa, manake maradhi mengine yoyote yamalizika kwa kufa, ila maradhi ya moyo yaanza kwa kufa. Mwenye kensa, ile kensa yaisha, ile peni alokuwa nayo, ule uchungu alokuwa akihisi, yale maumivu alokuwa akihisi, kwa kufariki khalas, hakuna tena maumivu, hakuna. Ndio Waarabu wakakwambia mali jurhin bibayitin ilamu, kidonda ule maiti hakimuumi tena. Lakini kuna maradhi kuanza kwake, uchungu wake, ubaya wake, ubovu wake ni kwa kutoka roho. Maradhi ya chuki, maradhi ya kinyongo, maradhi ya hasadi, maradhi ya ugomvi, maradhi ya dhulma, maradhi ya kukatana. Haya yote yanaanza baada ya roho kutoka. Ama maradhi mengine yoyote, una alsa, una presha, una sukari, una hata kensa, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, una korona, yote haya hakuna marehemu ana korona, hakuna. Alikuwa na korona, lakini baada ya kufa hakuna tena korona. Hakuna alokufa akaendelea na maradhi. Hujawahi kusikia miskini namuota marehemu huko sukari ya mpatabu, namuota marehemu miskini presha ya mpanda ikimshuka. Lakini ukifa na maradhi na wewe umegombana, ukifa na maradhi na wewe umekatana na familia yako, ukifa na maradhi na wewe husikizani na wazee wako, ukifa na maradhi na wewe umedhulumu wenzako, ukifa na maradhi na wewe umewanyang'anya wenzako, haya maradhi haya ndio yanaanza sasa. Hapo ndipo maradhi ya maiti ni hayo tu yaseme, maradhi mabaya ambayo kwamba yatamkera maiti na hakuna tiba. Sasa ubaya hapa ulikuwa pengine waweza kwenda India, waweza kwenda Ulaya, waweza kwenda wapi, huko hakuna tena, huko hakuna India wala hakuna Ulaya wala hakuna Amerika, hakuna hospitali huko.
Ni ima uende motoni au uende peponi. Maradhi ukiondoka na maradhi ambayo kwamba huko utakuwa ni mgonjwa, mgonjwa wowote wa akhira ni motoni, ndio hospitali yake. Sasa motoni mtu aenda kutibiwa, aenda kuadhibiwa. Sasa huu kaitwa ni Masjidu Safa, manake ni msikiti ambao kwamba lengo na madhumuni yatakiwa watu walioko hapa waishi hali ya kuwa ni Masjidu As-Safa, waishi kwa safa nafsi, roho zao ziwe safi. Haitakuwa na maana watu wa msikiti mmoja, watu wanaoswali jamaa moja, watu wanaoswali nyuma ya imamu mmoja, na hawasikilizani na hawapendani na hawasikitikiani. Haina haja ili jina kupewa Masjidu Safa. Leo ni siku ya kufunguliwa msikiti kama huu. Kwa hiyo kabla hatujaufungua msikiti, mwanzo tuzifungue ni roho zetu, mwanzo tuzifungue nafsi zetu, tujue lililotuleta hapa. Tumekuja kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi sisi tutakuwa kweli ni waja wa Mwenyezi Mungu kisawa sawa, kiuhakika? Msikiti ni sehemu iliyokusudiwa kuwa sehemu kama hini imekusudiwa ibada. Sehemu yoyote, lile jengo ndio linatofautisha na majengo mengine, lakini sehemu ikishakusudiwa, hata kama haijajengwa. Kwa mfano, una kiwanja chako ukasema kuanzia leo jamanini, hichi kiwanja mimi nimekitoa kijengwe msikiti. Ni msitu, hata haujakatwa, ile sehemu sasa inaitwa ni nini? Msikiti, ingawa haujajengwa. Pale inapojengwa sasa, sisi tunasema mahala fulani kumejengwa msikiti. Kwa hiyo msikiti unaanza kuanzia kwenye ile sehemu iliyowekewa mpaka mbinguni ni msikiti. Hukumu ya hapa tuliyopo sisi na hukumu ya baada ya hii sakafu mpaka mbinguni kunaitwa Masjidu Safa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea ni watu gani ambao kwamba wao wanaweza kufanya au kuelekeza au kujenga vituo kama hivi. Si mchezo jamanini, mtu ukasikia kajenga msikiti, haswa kuwa kweli ametaka kujenga msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, innama ya'muru masajid Allahi, hakika si jengine ni hili nitakalo kulizungumza. Mwenyezi Mungu asema hakuna jambo jingine, ni jambo lililoko ni hili mimi nitakalo kulizungumza. Lipi? Ya'muru masajid Allah, huamirisha, hucreate, hutengeza sehemu za kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Masajid ni mkusanyiko wa sehemu ambao kwamba itawezekana kupata ibada tofauti tofauti, lakini zote lengo yake ni kumwabudu nani? Allah jalla jalalu. Hakika si jengine, hakuna awezao kufanya jambo la kutengezea watu mazingira ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu ila ni mtu ambaye kwamba man amana billah, ana imani na Mola wake. Lakini suala ni nini makusudiwa ya kutengeza mazingira ya kuweza kuabudiwa Mwenyezi Mungu? Ni jengo? Jengo peke yake, mimi niwajengee msikiti halafu haya jamaa, msikiti huo mimi nenda zangu. Tutakwambia umefanya moja katika sababu za kuwatengezea watu mazingira ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini je, msikiti kazi yake ni ipi haswa? Na hapa ndipo nukta ambao kwamba Waislamu wengi twaikosea, kwa kuwa misikiti hatuipi haki yake. Misikiti imekuwa kazi yake main basic ya misikiti hivi sasa, misikiti mingi ni kuswali swala tano, ni kuswalia maiti, ni kufunga harusi, kwisha. Misikiti imekuwa Haitoi, hai export watu kwa nyanja tofauti tofauti. Tunapo leo kusoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukasikia kwamba kulikuwa na sahaba anaitwa Sayyidina Abubakar al-Khattab, Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali bin Abi Talib, ukamsikia Khalid bin Walid, ukamsikia Sayyidina Hamza, ukamsikia huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Hawa wote walitengezwa ndani ya msikiti, hakuna sehemu nyingine. Na ndio ukisoma tarehe ukaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipofika Madina, kitu cha kwanza aliomba kujengwe msikiti. Kwa nini kitu cha kwanza kujengwe msikiti? Wewe huna hata daula. Kwa sababu msikiti ndio kituo naweza kutengeneza, naweza kuungamanisha, naweza kufanya kila kitu. Msikiti ndio ulikuwa parliament. Msikiti ndio ulikuwa sehemu ya kutibu wagonjwa. Msikiti ndio sehemu ya kukutana na wafdi tofauti tofauti. Wafdi ni ule msafara unaokuja kumtembelea kiongozi tofauti tofauti, wanaokuja wakikutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam msikitini. Hata kuna msafara ulikuja, subhanallah, kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakutana na yeye msikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswali na wao, wakawa wanamtazama Mtume namna anavyoswali. Alipomaliza akamwambia, ya Muhammad, na sisi tunataka kufanya ibada yetu. Mtume swalla sallam akamwambia masahaba, wapisheni. Wakafanya ibada yao na sio kuswali ibada yao, na wao si Waislamu, wakaruhusiwa ndani ya msikiti, na msikiti wenyewe ulikuwa ni msikiti wa Madina, na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msikiti ndiyo sehemu utakuta kama sisi wale eji yetu na wale wakubwa zetu zamani walikiona tulipokuwa tukisoma. Kwa nini mwanafunzi ikiwa hasikii anapewa punishment kufungwa msikitini? Hakuna ruhusa kutoka, utakaa itikafu msikitini. Leo wewe huendi kucheza na wenzako. Mtu mwingine akifikiria, hawa walimu mbona wanapenda kutesa tesa watoto? Lakini wakisoma wataona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa ameweka sungusungu ulinzi kwamba huu mji ni transit hapa, watu wengi wanapitia hapa. Hii ndio main junction ya kila sehemu kwa anayetaka kwenda Maka. Tusiwe lazima tuweke ulinzi, tujue wanaopita usiku ni watu gani. Zile roadblock ambazo kwamba munaziona hivi sasa, wengi wamezisoma kupitia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pengine sisi Waislamu leo twashangaa, sema wazungu bwana mahodari. La, wamemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata ikatokea tukio la kushikwa kiongozi wa kabila la Hanafi ambaye alikiitwa Thumama bin Uthala al-Hanafi, ambaye alikuwa anatoka sehemu za Najdi, sehemu ambaye anayetoka Musailamatul Kadhab, akashikwa akaja akafungwa msikitini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya swala alfajiri, kama kawaida yake, akimaliza kuswali anakaa akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likatoka, akaswali rakaa zake ni mbili ni nne, kisha ndio arudi zake nyumbani. Siku hiyo akamuona Thumama, akasema Athumama, huyu ni Thumama, na hawajawahi kukutana face to face. Ndio the first time hiyo ndio Mtume swalla sallam anakutana na Thumama. Thumama ilikuwa ni sayyidan fi qaumi, ni leader, ni kiongozi katika kabila lake. Masahaba wakashangaa, amemjua vipi Thumama? Lakini kwa kujua huyu ni mtume anajulishwa watu bila ya kuwa hawajapeana introduction.
Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwamjua nyinyi huyu? Akamwambia la, hatumjui. Akamwambia huyu ni kiongozi katika kabila lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thumama, ya Thumama aslim, silimu. Thumama akajua kwamba Uislamu kwa mtazamo wake yeye unakuja na two option, hakuna third opinion. Ni akupe first opinion, ya pili haina ya tatu. Ima silimu uachwe, ima usisilimu uuawe, hakuna cha tatu. Yeye Thumama ndio anayejua aslim, manake silimu, hutaki ni kuuawa, hufai kubaki wewe. Thumama amjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amwambia ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin wa in tamnun tamnun ala shakirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamwambia Thumama silimu au nikuue. La, Mtume amwambia Thumama aslim, silimu tu. Lakini Thumama anajua kawaida ya kama yeye kiongozi upande wao, akikuita kwenye chama chake mawili, ima uingie kwenye chama chake au nikumalize. Na haya ndiyo mambo yanaendelea baadhi ya nchi, niunge mimi kama kiongozi au nikumalize, hakuna khiari ya nyingine. Na angalieni leo jamanini, Uislamu namna gani? Uislamu umetufundisha vipi? Uislamu umempa huru mwanadamu vipi? Mpaka wewe fikiria leo Mwenyezi Mungu atuambia sisi kama Waislamu, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Hata ukamuona mtu anasema Mungu kadhaa, Mungu anasema maneno mabaya kuhusu Mungu, umeambiwa wewe usimtukane. Ukamuona mtu anaabudu kitu ambacho wewe hukielewi, hata hakikubaliki katika akili. Kitu gani ambacho hakikubaliki? Yaani mtu mathalan amemshika nzi, anamwabudu, anamtukuza, anasema huyu hakuna mola kama huyu. Wewe mwambia wewe hufai kumtukana ule nzi. Mungu gani? Mungu nzi? Mungu mwenyewe mchafu kama nini? Ah, usimtukane. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah. Kwa nini? Fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Usimtukane, mwache, mwache, si shauri yake, kwa sababu yeye mwache afanye atakalo, atarudi kwangu. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, atarudi kwangu, niachie mwenyewe. Sasa walokuwa hawajajua Uislamu, walokuwa hawajajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kwamba usiponikubalia langu, basi wewe si hufai tena kubaki ulimwenguni. Na hii ndiyo system inayokwenda kwamba kila dola zenye power, kila mtawala mwenye power anataka kulazimisha watu katika utawala wake, na usipokubali wewe hufai kubakia, wafaa kumalizwa. Lakini angalia Uislamu ulivyokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwaridhia Thumama, yani ampa Thumama Uislamu, silimu Thumama. Thumama hamwambii mimi sitaki kusilimu, amwambia Muhammad, ukiniua mimi utamuua mtu ambaye kwamba kashaua katika wafuasi wako wengi sana. Manake mimi nastahiki kuuawa kwa sababu mimi nishaua watu wako. Wa in tamnun, ama ukiniacha usiniue, tamnun ala shakirin, utammuacha mtu ambaye kwamba ashukuru kufanyiwa wema. Suala hapa liliyoko, kuna watu ni viongozi, wakati unapojibiwa jeuri unapata na reaction gani? Ile infialat, na hii ndio inaoharibu watu wengi sana. Raddul fi'li ile sasa, mtu akujibu maneno jeuri kama hayo, wewe unamwambia maneno mazuri anakujibu jeuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Thumama, ukiniua ujue mimi nishaua mimi, maana mimi mwenyewe nishakuulia watu wako sana, mimi mwenyewe nishakukorofisha sana, maana hata ukinikorofisha nikulipa kisasi tu. Utakuwa vipi wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, Sayyidina Umar bin al-Khattab amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, da'ni aqta unuqa, huyu ana adabu, acha nimkate shingo. Si wako watu wa namna hiyo? Ngaa huyu ni kwa Mtume, kuna na watu vibaraka.
Mzee, maliza yeye, wacha tumalize yeye, acha tumalize na yeye. Sayyidina Umar ilikuwa hapendi kumwona mtu anamjibu jeuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ana haki. Hata mimi singekubali mtu ajibu jeuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ameenda kombo na maelezo ya Mungu, kwa sababu Mtume hataki maslaha yake. Viongozi wengi wajidai kwamba ataka maslahi ya watu, lakini ni warongo, kwa sababu watu wanaposimama wakasema maslahi yetu jamanini ni kadhaa kadhaa, hawafanyii. Lakini ni lipi alokuja nalo Mtume tukaona ni maslahi ya Mtume? Hakuna hata moja, bali ni maslahi yetu sisi. Mtume swalla sallam amwambia Sayyidina Umar, la ya Umar, muache na nakupa wewe jukumu, utakuwa ukimletea 3 meals a day, utamletea chakula mara tatu kwa siku. Si wewe ndio ulikuwa unataka kumuua? Ah, mletee chakula. Mtu ametukana, mtu ametoa jeuri, na apewe na chakula. Sio mpeleke ndani, mpeleke rumande huyo, wewe mletee chakula, ila muacheni hapa msikitini. Kwa nini sasa huyu jeuri asipelekwe mahala akafungwe? La, kwa sababu msikiti si jela. Msikiti ni nini? Ndiyo kituo kikubwa cha mafunzo. Mwacheni hapa, kuna jambo atajifunza huyu. Na kweli Thumama alikaa siku tatu. Siku ya tatu Mtume swalla sallam alimwambia mwacheni ende zake. Ah, sasa faida nyi mwacheni, mtajua faida ya kumweka hapa msikitini siku tatu. Thumama ametoka, mara aonekana Thumama amerudi, amechukua upanga akauweka mbele ya Mtume, amwambia ya Muhammad, nyosha mkono wako. Mtume swalla sallam akanyosha mkono akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Masahaba akashangaa, huyu alipoambiwa silimu anajibu jeuri, leo ameambiwa nenda zako, kaja mwenyewe kufanya nini? Kusilimu. Kwa nini? Aulizwe Thumama, kwa nini? Asema ningesilimu wakati kipindi kama kile ningeambiwa asubutu asisilimu, alikuwa ashauona upanga wa nani? Wa Sayyidina Umar. Lakini sasa nimeamua kusilimu, nionekane nimeamua mimi mwenyewe, nimependa, nimepata kupata mafunzo katika hizi siku tatu nilokaa msikitini, nikajua kwamba Uislamu kweli ni dini ya haki. Na ndiye swahaba wa kwanza aliyekwenda Maka akasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Sasa angalia misikiti kwa nini iliweza kutoa kuweza kumsilimisha mtu ambaye kwamba ilikuwa jana yeye atamani ammalize Mtume, na leo amekuwa atamani awe ni bodyguard wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja katika kazi ambazo kwamba ilikifanya misikiti. Lakini tujiulizeni sisi leo, misikiti licha kumsilimisha asokuwa Muislamu, kumwengezea imani alokuwa Muislamu, pia misikiti imekuwa kazi. Hata nakumbuka kisa cha kusikitisha sana, huu ulimwengu wetu wa sasa ulokuwa wa digital na masimu, kumewekwa ilani, tafadhali ukiingia msikitini zima simu yako. Binadamu hujui, sengine si wajua, si tukija misikitini mara nyingi twaja kumeadhiniwa, maana kumkuta mtu mbona haraka anaenda msikitini, kuna nini? Ah, kunaadhiniwa. Yani kama lao hakukuadhiniwa, kama alikuwa hakukuadhiniwa hangekuja. Lakini tungekuwa twaja msikitini, wenda bwana, nenda msikitini, kuna nini? Nenda zungumza na Allah, nenda zungumza na Allah. Yani ile concentration ambayo wewe imekutoa nyumbani kuja msikitini ni kitu kingine, lakini hey, kumeshaadhiniwa twendeni. Basi nyinyi mwenda kwa ajili kumeadhiniwa, kumeadhiniwa kwenda msikitini. Sasa kwanza ile feelings zetu sisi na msikiti ni kitu tofauti. Pili, msikiti tumeutukua ni culture. Waislamu mtaani lazima kuwe na msikiti. Kwa nini kuwe na msikiti? Waislamu bwana, mtaa wa Kiislamu bwana uno. Sasa bwana, siku hiyo kumeadhiniwa, akaingia msikitini, na yeye mwenyewe msikitini alikuwa na mastress yake, na akimbilia mahala, akaingia na simu. Kwa bahati mbaya, na sisi Waislamu wa sasa Mtu huona aibu simu yake ikiita iseme Allahu Akbar, Allahu Akbar, tambia na mtufikiri swahaba atakaeke vitu vakina fulani, nyimbo fulani zikiimba hapo msikitini, wewe mwenyewe waona haya. Sasa ajabu ni kuwa ile nyimbo ikiimba yuwaona haya ye mwenyewe uko ndani ya swala naona haya. Sasa watu ya nini? Mtume swalla sallam alituwekea kaida nzuri, akatwambia al-ithmu, baya, mahaka fi sadrika, ni lile ambalo kwamba wewe mwenyewe katika roho yako la hii si sawa, hii si nzuri. Wakarihta an yattali alayka nnas, na wachukia watu kujua ni wewe. Manake ikilia watabani useme watoto wengine nao masimu yao kama muziki muziki, hutakujulikana wewe. Nakumbuka siku moja zamani, kuna mzee alikuwa akiswali, lakini akili zake kidogo kidogo. Sasa kwa bahati mbaya akatokwa na mzigo ukatoka wa nguvu, manake sauti watoto wote akasikia boom. Sasa yule mzee, wenyi watoto acheni kula maharagwe huko majumbani, twendeni mkatawadhe. Sasa saa nyingine inaweza kutokea jambo ukabidi waona haya kujulikana ni wewe. Tuko Waislamu, manake kuna Waislamu leo ukaushika simu ukamwambia bwana, hebu nionyesha na mimi angalau picha ya Alkaba ndani ya simu yake, hana. Sijakwambia weka picha ya Alkaba, lakini lao ukamwambia wewe Muislamu, hebu nionyesha kwenye simu yako ima ringtone ya Kiislamu au kaswida yoyote au aya au Qur'ani, hana. Lakini nenda upande mwingine kwambia bwana, usifungue huko, kuna picha za wife na si za wife. Ni sisi Waislamu. Sasa ule bwana miskini akaswali na kwa bahati akapata safu ya mbele, simu ikaanza kulia. Na unajua kuna wengine yajua sasa Waislamu sasa hivi wako kwenye Ijumaa leo, akitakupigia akupigia akupigia akupigia. Sasa yaita simu iko ndani ya mfuko, na mifuko nini side pocket, na mwenyewe ameufunga uko chini huku, na simu ni hizi za kina Kichina, ikiita weza yalia, manake hata ukiweka ni speaker ya kutolea hutuba ya Ijumaa yatosha, yapiga kisawa sawa mpaka jamaa imamu akimaliza akaanza na akapata na imamu naye hana hikma, akaanza kushambulia. Sasa mambo gani hawa watu wameogopi Mwenyezi Mungu, waleta mamiziki ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu, sijui hivi sijui hivi. Yule mwenyewe ana tafashi zake na imamu naye akammaliza. Yule bwana kutoka pale akaona amekorogeka, ikabidi aingie mahala aseme ache niingie hapa. Akaingia mahala, kumbe ni kantini, ni baa. Akaagizia kitu kidogo angalau asema nitoe hizi stress. Kuletewa ile chupa na glasi, stress zimezidi, simu piga hivi, glasi chini, chupa chini. Waiter amekuja, no problem sir, sio na wasiwasi, hakuna neno. Akasema angalia raha, msikitini ukikosea watukanwa, baa ukikosea wafanya nini? Wabembelezwa. Subhanallah, nyumba ya Mungu watukanwa, nyumba ya shetani si raha hii, sendi tena kule. Hatusemi alivyofanya sawa, lakini alomsababishia yale ni nani? Sasa msikiti badala ya kuvuta umekuwa msikiti wafanya nini? Watoa. Watu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikikosa nafasi, walikiona raha, walikipenda, walikifurahi. Wewe fikiria Mtume sallallahu alayhi wasallam aweze kuhutubu baada ya swala alfajiri mpaka dhuhuri, baada ya dhuhuri mpaka alasiri, baada ya alasiri mpaka magharibi, baada ya magharibi mpaka isha. Aseme leo nataka niwaeleze mambo kabla ya kuumbwa ulimwengu mpaka kumalizika ulimwengu, na watu wameketi, hakuna anayeondoka. Watu walikiuthamini msikiti. Leo msikiti anayekuja anakuja kwa kuogopa, licha kumsilimisha, kumuelimisha. Misikiti haielimishi tena, imechukuliwa kazi yake ni hiyo. Tutaswali Ijumaa, labda darasa ni hiyo khutba ya Ijumaa, tena ikiwa hiyo khutba nayo itakuwa ni khutba ya kuweza kupeleka ujumbe, maanake khutba nyingine zina masikitiko. Ukitoka wewe hujui, maanake leo mtu akuulizia leo kumezungumziwa nini, akwambia hata sijui khatibu alikuwa akizungumza nini, naona fujo tu mimi. Ajidhulumu yeye, awadhulumu na wanaokuja kumsikiliza. Yote nini? Kutofahamu lengo la msikiti. Msikiti ndio sehemu ya kuweza kutoa risala, ujumbe mkubwa sana, Na muhimu sana, innama ya'muru masajid Allah, wanaoamirisha. Kuamirisha kwa majengo ni kitu muhimu, lakini kuamirisha kwa kazi ni muhimu zaidi. Zamani sisi tumeinukia, watatutolea ushahidi wenzetu ambao ni age yetu sisi. Kulikuwa hakukosekani baada ya dhuhuri kuna watu wenye kusoma Qur'ani, au kabla ya dhuhuri kulikuwa hakukosekani baina magharibi na isha wasomaji Qur'ani. Walimu walikifundisha lazima ndani ya misikiti. Leo twendeni tuone watoto na misikiti imekuwa ni kitu mbali mbali. Kwanza sisi haswa sisi Waislamu, mtu akitaka kwenda msikitini mwambie mtoto, naenda nyumbani, mimi naenda msikitini. Ha? Mwambie twende msikitini, usiende nyumbani. Lakini leo twawafukuza, waangalieni wenzetu namna gani Jumamosi Wasabatu vipi wanawachukua watoto wao kwenye nyumba zao za ibada. Jumapili waangalieni vipi tena na kuwapamba. Lakini sisi leo mtoto wewe wataka kutoka kwenda msikitini, wamwambia mtoto subiri, mimi naenda msikitini. La, hakuna kusubiri, na ni makosa, na hana haki imamu kusema msije na watoto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye kiongozi bora kwa kila jambo. Alikiswali na Sayyidina al-Hasan akimpanda maungoni, Sayyidina al-Hussein akimpanda kwenye shingo. Mpaka siku moja maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, leo twaona sijida imekuwa ndefu. Mpaka mmoja akamwambia, hata dhananna lakal amra, mpaka tumekudhania jambo jingine, au dhananna amran akhar, tumedhania jambo jingine. Manake si umwambie mtu bwana umesujudu ndefu mpaka tumeona umekufa moja kwa moja. Kuna lugha za kuambiana. Mwambie mtu bwana, nasikia bwana, mmesikia habari, mmesikia umeshakufa. Mwambie mmesikia habari haikunifurahisha basi. Lakini mtu zingine tu kuja, bwana vipi salama? Nilikuwa nimepewa habari bwana, mmeambia bwana fulani ameshatuacha. Wewe kumbe atamani mimi nikuache, atamani habari hiyo. Utaratibu. Mtume swalla sallam akamwambia, la, ni kweli nimerefusha sijida, lakini huyu mtoto wangu ilikuwa amenipanda shingoni, nikaogopa lao nikiinuka nitamwangusha, nikamwacha amalize hamu yake, ndio mimi nikainuka. Leo we mtoto wako akikupanda baba, vile utakavyomfinya, la la la, mbona we una babako humpandi? We huna baba? Kwani si babako yule? Au wewe, sisi Waswahili husema mtoto kwa baba hakui, manake utabaki wewe vile vile kwake yeye, hata kama una ndevu nyeupe. Mimi kwa babangu ana hizi ndevu zangu nyeupe, bado mimi naitwa nani? Mtoto. Siwezi muona babangu amesujudu nikaenda nikampanda, kwa sababu sasa mimi naelewa yule hangekupanda, ila kwamba yeye haelewi, muache basi. Hii ndani ya swala, kuna wengine hata nje ya swala balaa, mtoto akimkalia mtihani. Angalia namna gani msikiti uliweza kufundisha hata namna ya kuishi na watoto. Sasa yule mtoto kama yule awezaye kumpanda babake ndani ya msikiti, urongo hawezi kuuchukia msikiti. Sisi leo tutawaambia watoto, wey, haya hakuna kufanya fujo. Afanya fujo atakwenda msikitini, manake msikitini ndio mahala pa kufanya nini? Yaani wewe nyumbani wawakataza watoto, hey, hakuna kufanya fujo. Afanya fujo nitamtoa kwenda wapi? Msikitini. Na ilikuwa ni kinyume. Hey, afanya ufujo hendi msikitini, na si kuwa hendi kweli, ni kumtishia tu, lakini hata akifanya fujo chukua yeye msikitini. Mwishowe atazoea, akija msikitini akaona msikiti ni sehemu kumetulia, na yeye atatulia. Si hawa watoto tunao leo, mbona hawachezi hao? Hao wameshakuwa watu wazima hivi sasa. Angalia huyu mashallah amemtegemea babake vizuri. Sasa ukimzoesha kuanzia hivi hatoweza kuukosa huu msikiti. Lakini tukikaa sisi hatuwachukui watoto wetu, hawatoweza kusoma, hawatoweza kupata somo la ndani ya msikiti. Lazima hii misikiti ifanye kazi, angalau watu wajue, japokuwa ni yale mambo ambayo kwamba ni basic katika dini. Misikiti ndio ilikuwa ikipatanisha watu walokosana, na ndio ukaona mmoja katika mipangilio na nidhamu na strategies za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitafuta msikiti uwe katikati ya Madina, lengo na madhumuni iwe ni karibu, iwe ni senta ya kuweza kufanya nini? Kumfikia. Sio ujenge msikiti mtu akuuliza kwambia huko mwisho, waulize wenye bodaboda atakwambia. Ni uzuri, ni muhimu kila msikiti ukiwa karibu na watu na ile na imamu.
Wenyewe wanavyuoni watuambia siri ya kuwa nyumba za Mtume zilikuwa pale pale msikitini kwa sababu watu walikichukua msikiti ndio senta yao na ule kiongozi wa msikiti ndio kiongozi wao, kwa hiyo wawe karibu na ule msikiti. Leo utasikia msikiti kama huu mathalan umejengwa, ni mfano tu, sijui mimi hapa mahala nazungumza ni mfano. Seme ustadhi ameshapewa information. Sijui information yoyote ya msikiti, sijui aliojenga nani, wala imamu, hata imamu wa hapa sijui ni nani, wala alomchagua ni nani. Mimi nazungumza in general. Utakuta mara nyingi misikiti imamu ukiulizia, mbe imamu kaa kumtaa ule kule, kwa nini? Nyumba kule ni rahisi. Na msikiti wenyewe utaukuta ni msikiti pengine umejengwa 50 million au 100 million, imamu yuko mbali. Sasa anayekuja na matatizo msikitini atakutana na nani? Na kufuli. Imamu yatakiwa awe pale pale, na ndio Mtume akawa ana wake 9 na nyumba zote 9 ziko pale pale. Nini? Anayekuja msikitini ikiwa amekuja kwa ibada ameupata msikiti, ikiwa amekuja kwa matatizo amepata kiongozi anaosimamia msikiti. Msikiti ndio ulikuwa ni yani mambo yote ukiyashughulikia, na ndio hii imara ambayo kwamba imekosekana siku hizi. Innama ya'muru masajid Allah. Kabla hujauweka wewe msikiti, angalia ni nani atausimamia, ana viegezo gani aweza kusimamia msikiti, ana viegezo gani vya kuweza kuwakurubisha watu msikitini, ana viegezo gani aweza kuwapendeza watu waupende msikiti. Saa ingine matatizo sisi tunaweza kulaumu watu hawapendi kuja misikitini, kumbe watu wapenda, lakini wewe ukija siku zote wewe kuwashambulia wanaokuja, watakuja mtu kuja, nyinyi hampendi Mungu, nyinyi hamumpendi Mungu wenu. Sasa jamani, sisi basi tuate tukae huko huko kama hatumpendi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, masahaba walikuwa na matatizo, lakini akizungumza mabalu aqwam, mbona watu siku hizi wafanya mambo kadhaa kadhaa, na ni wao wao, lakini yeye muelewa, ataelewa. Oh, nyinyi ni manyimbo, mbona watu siku hizi wapenda sana nyimbo? Mstadhi wewe zungumzia watu wa Mombasa, kumbe ni nyinyi. Lakini sasa wewe ukija nyinyi kadhaa, nyinyi hawatokuja watu. Ustadhi yule naye kila ukija, mimi tena sipendi kukaa mbele yake. Kila wewe ukikaa na kuteremshia vitu, la, lazima uwapendeze. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambiaje? Mtu anayependekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayependekeza watu kwa Mola wao. Yaani wewe unawafanya watu wampende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapende mambo ya Mwenyezi Mungu. Na hatari sasa iwe wewe ndio sababu utakao kuwafanya watu wachukie mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msikiti ulikuwa ndio senta ya kuweza kuwaweka Waislamu wawe pamoja, na tulikuwa tumewekewa swala za jamaa ili tujuane, mbona fulani haji siku hizi, mbona fulani hatumuoni, fulani bwana si kidogo miskini amepatikana na symptom. Lakini sasa mambo ni haya. Zamani mtu nakumbuka siku moja mtu akisema, aya ustadhi, hii aya inaosema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sah, sijui jambo gani hili litafanya wewe mkimbie mtu bwana. Kuna watu bwana, wewe huwezi mimi nampenda wife wangu, kumekuwa corona, au wife wako akwambia mimi nina corona, mwambia wife nakupenda hivyo hivyo na corona yako, kama ulinduke, mwambia bwana mimi nitakuwa kwa mama siku hizi. Hapa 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 hapa, haijaja wapi? Huko haijaja. Hili la binadamu Mungu asema, hili la binadamu Mungu hatajalisema. Watu watakimbiana, hilo la Mungu litakuwaje? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Hilo la Mungu. Ikiwa hili la mja leo, yule ambaye kwamba wewe ukiwa mgonjwa kwanza ya kukumbatia ni mzazi wako, mama, una nini mwanangu? Wao mwana tumbo, mwambie ma corona. Ah! Mwanangu ataka na mimi nende. Mama ambaye hawezi kukukosa, yuko tayari kusacrifice kwa kitu chochote, lakini ikifika masala ni corona, hutanisamehe. Tukimbiana. Sasa misikiti ilikuwa ni moja katika kituo ambacho kwamba tutaweza kujuana, fulani yuko wapi? Ah, fulani kidogo bana yuko isolation, sio mwaita hiyo hivyo, yuko isolation. Fulani bwana amepigwa hiyo vaccination ya msumbua sumbua. Subhanallah.
Sasa misikiti ndio itajua hali na mimi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna sahaba ilikuwa hakosekani msikitini. Siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza masahaba, yuko wapi fulani? Akaambiwa ni mgonjwa, twendeni tukamwangalie. Walipokwenda kweli wakamkuta ni mgonjwa, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mali araka nahila aljasad hazila albadan kad taghayyara launuk, kwa nini nakuona umekonda umeambata? Maanake kama kwa lugha sasa waambia vipi jamaa nao huyo? Maanake siku hizi kuna wale midude midude wale huenda kupunguzwa matumbo. Sasa ukipunguzwa lile tumbo urudi ukawa kama mimi. Lakini sasa wewe wajua umefanya operation ukapunguza mwili, lakini watu kila kikuona bwana fulani, wajua zamani kitambo watu walikuwa wanasema kulikuwa kuna rumors ana mdudu, one kweli, angalia mwili. Ingawa maradhi haya tajiri akikonda huambiwa sukari, maskini akikonda ni ukimwi. Yaani kama ukimwi hauna matajiri. Tajiri akikonda miskini, sukari umsumbua, sukari imemla. Maskini akikonda alikuwa sikii ule au. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza huyu sahaba, sikizeni jamani, sikiza. Sahaba anakuwa mgonjwa kiasi mpaka Mtume anashangaa, mbona amekonda namna hii? Waweza ukafikiria labda ni TB, waweza kufikiria sijui ni hiyo sukari, waweza kufikiria ni pressure, waweza kufikiria, lakini sikiza maradhi yake. Amwambia, ya Rasulullah, kinachonikondesha mimi, kinachonifanya mimi niwe kitandani ni kitu kimoja tu. Wakati wewe umeenda safari, mimi niko hapa hapa, macho yangu hayaoni macho yako. Mimi hiyo siku sihisabu katika umri wangu. Yaani ya Rasulullah, kwa lugha za sasa, win marra yawm min ghairi ru'yaka ma yanhisibshi min umri. Mimi ikiwa kuna siku itapita sikutazame, hiyo haimo katika hesabu yangu. Kama mimi mmeandikiwa kuishi siku 300, hiyo haihesabiki. Mimi sijamuona mtume siku hiyo. Angalia watu walivyokuwa wakiishi namna gani, yani mtu anaishi na mapenzi. Sasa asema ya Rasulullah, nikija nikifikiria kwamba wewe umeenda safari, end of the day utafanya nini? Utarudi. Lakini kuna safari hiyo tukenda, ikiwa mimi nimejaliwa niweko kwenye hiyo konvoi yako ya peponi, lakini wewe utakuwa kwenye first class, sisi tutakuwa kwenye economy. Na kawaida ukiwa kwenye economy huruhusiwi, ukishakubali pazia hutaki hata choni pia chakula kwamba hichi ni cha economy. Hasa cha economy cho chake ufanya nini na cha huku first class tofauti yake nini? Si choo tu. Lakini maadamu wewe hukukata huku, hufai kuingia huku. Subhanallah. Angalia mambo haya. Haya yote ni mambo kutaka kutuonesha jamanini, fanya bidii ukate first class ndio utamuona mtume. Lakini kila mmoja anapendacho. Kila mmoja anapendacho. Mwingine ukwambia ukuuliza so ustadh, marungi atakuweko peponi. Yaani yeye fikra yake aingie peponi asage tu. Subhanallah. Hana kingine. Kwa sababu yeye katika fikra yake ni marungi, marungi, marungi. Basi yeye hata peponi, yani yeye lau akiomba Mungu, ya Rabbi, we peponi unataka uingie pepo gani? Atakwambia mimi nataka pepo ambayo yaitwa Meru. Sikiza sahaba, sikiza. Amwambia Rasulullah, wewe ikiwa kuingia peponi utakuwa na mitume huko, sisi tutakuwa huku, na mimi faida gani pepo bila wewe? Pepo mimi sioni faida ya pepo ikiwa wewe utakuwa, ikiwa mimi nitakuwa sikuoni wewe. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib alijiwa na bwana mmoja akamwambia, bwana, mimi nataka unielezee zile starehe zilizoko peponi. Akamwambia fiha Rasulullah. Wataka starehe za peponi nikuelezee? Kuna Mtume Muhammad, hakutoshi hiyo neema? Wataka neema gani baada ya kuwa na mtume? Ikiwa kuna neema nyingine wewe ijua ni neema zaidi ya mtume, mimi sijui. Mimi kwangu hakuna neema kama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambao leo Waislamu wengi leo ukamuuliza wewe watamani kuingia peponi kwa jirani, sitaki kuingia motoni. Yaani hawezi kutajia mimi natamani kuingia peponi kwa ajili niwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna Waislamu wengi. Huu ndio ukweli. Leo tukaongefanya na interview kabla haya mazungumzo, umshike bwana Khamis, wewe tamani kuingia peponi sana kwa ajili gani? Taka ninge motoni, taka peponi tu mimi. Yaani kile kilima akwambie mimi hamu yangu, furaha yangu nataka kuingia peponi kwa ajili niwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio lilokuwa likishawishi masahaba. Sasa hili alilipata vipi huyu bwana? Alilipata kwa kupitia msikiti. Haya mapenzi yote ya kumfanya mpaka awe mgonjwa, ako mwili ukonde, rangi ibadilike, ni kufikiria mimi nikiwa nitakuwa mwa kuingia peponi, lakini sehemu nitakayokuwa mimi sio sehemu atakayokuwa Mtume swalla sallam. Pepo hiyo itakuwa na raha gani? Aliipitia kwenye msikiti. Kwa hiyo misikiti jamanini, ni lazima tuirudishe hadhi yake. Wale ambao kwamba wao wamejenga kama jengo, waangalie ni ndia gani litaweza hili jengo lifanye kazi ya ilowekwa jengo kama hili. Watu wakati wa Mtume swalla sallam, mwenye tatizo lote akimbilia msikitini, na ima akipata suluhisho, ima akipata muongozo wa suluhisho. Lakini leo kwanza ni hayo, misikiti yetu saa zote nkufungwa kwa sababu twaogopa isiibiwe. Ake orongo jamaa kuingia hapa kaangalia, saa nzuri ni saa ya Mungu na mimi mja wa Mungu, mja wa Mungu amechukua cha Mungu. Ndio tulivyo, mbidi misikiti ifungwe. Wewe angalia Imam Malik, kwa nini aseme mbwa si najisi? Kwa sababu alikiingia msikiti wa Mtume swalla sallam, kwa sababu alikuwa hakuna milango, wakati wowote aweza akaingia mlango huu akatoka mlango ule. Yule mbadui alokuja akaingia choni msikitini, mbadui ameingia msikitini, mkojo umemshika, angalia nje kila mahala, hapa nikikojoa hawatanichapa, nikikojoa kwenye ukuta wake, pa kufanya, ameingia msikitini, kapandisha nguo, watu ha we! Mtume swalla sallam akamwambia amwacheni, endelee. Na ndio kaambiwa usimuone mtoto yuwakojoa kwa mrukia, waweza kumsababishia maradhi, waweza kumsababishia maradhi ile mshtuko, mikojo ikapita sehemu nyingine, halas matatizo tayari. Tafute kijana, miskini ampata hasadi, hawezi kukojoa, wewe ulimshtukia, mwate amalize. Mtume swalla sallam aliambia mwate amalize. Alipomaliza akamuita, akamwambia hii ni misikiti, haikuwekewa kwa kazi hiyo, ukiwa na haja nenda sehemu fulani. Yule aliinua mikono akamwambia ya Rab, ni rehemu mimi na umrehemu Muhammad, wala tarham maana ahadan, baada ya mimi na huyu wengine wote usiwarehemu. Mtume swalla sallam akamwambia laqad hajjarta ala wasi, umekibana kitu ambacho kwamba ni kikunjufu. Huyu bwana angalia ni nini lilomfanya apate peace of mind. Kama alikuwa mtume hako, huyo hangeingia tena msikitini. Hakuna kosa kama kuingia haja msikitini. Manake waweza kuja ukamwona mtu ameingia na viatu msikitini ukamwambia wewe bwana, wewe fanya mchezo kwa tuko klabu hapa. La la, taratibu. Muulize bwana. Na asalamu alaykum. Nafikiri umesahau kama tuko msikitini. Ah, pole. Umeona? Ndiye rahisi. Wewe bwana, hatuko kambi ya jeshi hapo tuingilia na mabuti namna hiyo. Taratibu. Taratibu. Jamanini, wallahi kuna watu waogopa kwenda misikitini kwa ule muamala ambao kwamba wapatikana ndani ya misikiti. Ndugu zangu, wakati umeenda sana. Mwenyezi Mungu tuimalizie hii aya, asema innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Ukimuona mtu apenda kuiamirisha misikiti, ima kwa kujenga au kwa kuisimamisha zile activities. Misikiti yataka iwe na activities tofauti tofauti, iwe na mara kuna mashindano ya watoto leo kusoma Qur'ani, leo kuna mashindano ya kusoma hadithi za Mtume. Angalau kwa siku kipindi kimoja ndani ya msikiti watoto waweze kusanyika. Wajua, wacheni niwaambie, msikiti una siri, hakuna sehemu hata madrasa ikawa vipi. Sisi tumesoma madrasa, lakini tulikuwa kuna kipindi lazima tusome ndani ya msikiti, lazima. Haiwezekani useme sasa tuna madrasa. Kwani jamanini, hii akili ya madrasa Mwenyezi Mungu alikuwa hawezi kumpa mtume? Yaani sisi tumeendelea sana, sisi tumepanuka sana. La, kuna siri. Siri ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu, kuna siri fulani. Kwa hiyo ni muhimu hata kama kuna madrasa, lakini kipindi kimoja kiachwe kiwe watoto watasoma wapi? Ndani Ya msikiti. Na sisi mabarobaro usione haya, manake hakuna jambo leo lao hapa tutagawanya miswafu kaambia kila mtu abebe ende nao nyumbani. Kuna watu wana haya kutembea na mswafu. Ndio ukweli, ndio ukweli. Wallahi kuna Waislamu wana haya kubeba mswafu. Usione haya kutoka nyumbani uje zako, ajapokuwa kabla ya Isha kwa dakika 5 ukae na Qur'ani yako. Jiwekee fungamano. Angalia watu 7 wale watakao kupewa kivuli. Ndugu zangu, mimi hupenda sana kwenda na mifano. Leo kila mmoja ana hamu kujua ni vaccination gani itakuwa iko more protect na more secure, si ndio? Ili afanye nini? Ajidunge. Sisi tuna protect, kuna vaccination za jua. Uliona ile jua leo tulilotokalo linavyotoka? He, hili si jua hili. Hii voltage yake bado ndogo sana. Kuna jua siku ya kiyama na hakuna vivuli, hakuna vaccination si kitu cha kukinga na kitu. Hakuna kitu kitakukinga ila ni mambo. Moja katika hayo mambo watu saba waliotajwa na Mtume, moja wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu moyo wake umefungamana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema mtu anayekaa msikitini, kwa sababu waweza ukawa wewe wakaa msikitini lakini watamani uko ndani ya msikiti, wewe ndio walala msikitini, lakini na mimi ningekuwa na uwezo saizi, na mimi ningekuwa hulala White House. Yaani wewe Mungu amekujalia uko msikitini, lakini moyo wako uko wapi? Uko mbali. Kuwa utakapokuwa, lakini kuwa mkweli wewe wapenda msikiti. Rajulun qalbuhu muallaq, moyo umefungamana. Yani kila ukikaa wewe wafikiria msikiti. Tamaliza saa ngapi kazi? Unani una haraka? Hata zangu msikitini bwana. Utapata lini nafasi? Kuna nini bwana? Takwenda zangu msikitini bwana. Yani kweli wewe waishi maisha ya wewe unapoishi, lakini uko ndani ya msikiti. Hii ni moja katika vaccination ya kuweza kukuprotect wewe na jua siku hiyo, ambao tajiri le bilionia ikiwa hatoingia katika haya mambo saba atakula dharubu. Na ubaya sasa, kile kivuli ambacho mimi ninacho si cha mwamvuli, kwamba tumwambia basi ingia hapa. Mimi tu nilijua hali, mimi tu nilijua. Si umeona leo mtu alopigwa vaccination na asopigwa vaccination tofauti yake ni kwamba twaweza kuwa kwenye mazingira ya mamoya, huyu akaambukizwa corona, huyu asiambukizwe, si ndio? Tofauti ni nini? Kwamba huyu ndani yake kuna sindano alipigwa, kama kweli, kama kweli, kama kweli. Mimi siamini. Mimi siamini kama kweli. Manake jamanini, hata niwaambie mimi nimeingia juzi kutoka India. Sindano za Kenya zatoka wapi? India. Kule India hawapigwi ila madaktari na polisi. Kule India hawaruhusiwi kupigwa ila daktari na polisi, kwa sababu wao ndio wanapambana na watu wengi. Lakini mtu binafsi haruhusiwi kabisa kabisa. Sasa nashangaa wakule hawaruhusiwi, wetu sisi huombwa. Kule hawaruhusiwi, huruhusiwi hata ukataka. Mimi nilimwambia yule daktari, nikamwambia si mtupige na sisi, manake ni yao. Nikajua anasema hii yetu tuiamini. Sema hairuhusiwi kabisa kabisa. Umeona mimi mtoto wangu siruhusiwi kumpiga. Mimi mtoto wangu siruhusiwi kumpiga. Mimi mke wangu ni daktari na mimi ni daktari, tumepigwa kwa hapa hospitali. Lakini asokuwa daktari, hata kama ni mtoto wako huruhusiwi. Lakini sisi huku kwetu haya. Na cha kushangaza huku kwetu kupima corona senti, kupigwa vaccination bure. Sasa mwanzo nijue mimi ninayo au sina, wewe ndio kunipiga na mimi itele corona. Mwanzo nipime, niweke huku kupima kuwe bure. Au sio? Sasa mimi naogopa kwenda kudunga kwa ajili gani? Sijijui ninayo. Kutaka kujijua 7,000. Sasa kuna vaccination ya hoko kiyama ambayo itakuprotect na jua. Nayo nini? Ni kufungamana na misikiti. Kwa hiyo tufungamane nayo sana hii ni misikiti. Tuipende sana hii ni misikiti. Tuiheshimu sana hii ni misikiti. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi, ni dalili ya kuwa wewe umemwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir wa aqama salata, ukawa wewe utakuwa wasimamisha swala, wa ata zakata, wasaidia watoa zaka, walam yakhsha illa Allah. Huogopi kitu. Usiende msikitini na wewe waogopa.
Mwenyezi Mungu atuambia haamirishi msikiti kwa swala, haamirishi msikiti kwa kujenga, haamirishi msikiti kwa kusomesha, ila yule ambaye kwamba haogopi ila Mwenyezi Mungu. Sisemi hajikingi, la, lakini huogopi ila Mwenyezi Mungu. Kiliogopeshwa na Mwenyezi Mungu wewe akiogopa. Kisiogopeshwa na Mwenyezi Mungu usikiogope jamanini. Tuogopeni kiliogopeshwa na Mwenyezi Mungu. Wallahi leo watu waogopa corona zaidi ya kuogopa kula riba. Watu waogopa corona zaidi ya kuogopa kula dhulma. Watu waogopa corona zaidi ya kuogopa kula rushwa. Watu waogopa corona zaidi ya kuogopa kusengenya. Watu waogopa corona zaidi ya kuogopa kugombana na kuteta na kukatana. Wangapi leo tukatana? Haya maradhi haya ni mabaya kushinda corona. Wangapi leo twala riba? Ni mbaya kushinda corona. Lakini nini? Si hatuogopi corona, huogopa kufa. Haya, usishikwe na corona mwishowe. Tuko tayari sisi hapa tukuombewa. Wataka miaka Nabii Allah Nuh 1000 illa 50 ama wataka? Haiwezi kuyapata, utakwenda, huna budi. Ogopa alichokiogopesha Mwenyezi Mungu. Walam yakhsha illa Allah. Natija Mwenyezi Mungu atuambia fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wale waliokuwa ni sababu ya kupatikana sehemu kama hii kwa ushauri, kwa kununua ardhi, kwa kufanya chochote, Mwenyezi Mungu na wao atawalipa kesho akhira. Mtume swalla sallam asema man bana lillahi masjidan, atakaye kumjengea Mwenyezi Mungu msikiti, banallah. Wewe umemjengea Mwenyezi Mungu na pengine si wewe. Wewe umempa nani? Contractor, si ndio? Ha? Wewe umempa contractor akujengee. Wewe mwenyewe pengine hata jiwe hata hukuinua. Pengine hata senti hukuzibeba, ni cheki tu umetia saini. Wewe saini tu umetia basi. Kuna jasho limekutoka. Lakini Mwenyezi Mungu asema banallahu. Yeye Mungu ndo atakujengea wewe. Subhanallah. Yeye Mungu. Angenena Mwenyezi Mungu atawaambia malaika wamjengee. Banallahu lahu baita. Mungu atakujengea. Pengine msikiti uliojenga ardhi hakuna itakao. Lakini Mungu akwambia ile ardhi watu watakao kuitaka ndio mimi nitakujengea wewe. Banallahu lahu baitan fil janna. Ya salam. Ya salam. Angalia fursa kama hii. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Na wale waliosimamia. Kuwa na nia na wewe, tia nia. Wallahi weza kupata thawabu za kujenga msikiti na wewe hata kujenga kutia simiti ya kutoa simiti huwezi, lakini kweli una nia, mimi siku ya siku Mungu atakaponipa uweza na mimi nitajenga, Mungu atakupa. Tia nia, kuwa mkweli. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Poleni kwa kutukua wakati, ataadhini huyu nitahutubu kwa uchache, tuswali inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar,